Heri ya mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa kuvuka mwaka. Leo nimekuja na salamu za mwaka mpya. Sitaki niongee mengi, nataka nikusalimie tu kwa salamu za mwaka mpya. Nina mambo mangapi ambayo nataka nimshirikishe mtu kwa mwaka huu, sasa wewe utakayenitazama, ambayo yatakusaidia kwa mwaka huu 2024. Kwanza ninaomba ujue wachawi wako, na wapo wengi wanajua ili uroge mtu lazima uwe na ungo, lazima uchanganye madawa. No, huo ni uchawi. Lakini kuna aina mwingine ya uchawi ambao, na wachawi wa aina hii ni wabaya kuliko mchawi mwingine yoyote unayemjua, kwa sababu hawa wachawi wanaokuja na ungo hawa unaweza ukakemea na ukawajua, lakini kuna wachawi wa aina hii za very dangerous. Ngoja nikwambie, kuna uchawi wa aina nyingi. Nataka ujue, huenda na wewe ni mchawi ila hujui. Nataka ujue. Uchawi wa kwanza, wivu. Dalili ya kwanza kuwa mchawi ni wivu. Mtu yoyote aliye na wivu sana, ni rahisi sana kuwa mchawi. Biblia inasema madhehebu ya watu waliojaa wivu ndio waliomuua Yesu. Mtu yoyote aliye na wivu kuwa ni rahisi. Mtu aliye na wivu kuwa ni rahisi. Wivu shetani nazungumzia. Yule anayetamani wenzake washuke apande yeye. Anayetamani wenzake waibike aheshimike yeye. Anayetamani wenzake fuke yeye ndo awe msafi. Anayetamani ajipatie jina kwa kuchafua wengine. Huyu mtu ni mchawi na ni mchawi kuliko wachawi wengine unaowafahamu. Kama na wewe una huo uchawi mwaka huu, weka pembeni wivu. Lakini point ya pili, uchawi. Nasema hivi, mtu yoyote asiyempenda jirani yake ni muuaji. Yaani ukimchukia tu jirani yako ni, anasema unawezaje kusema unampenda Mungu usiyemuona wakati jirani yako unamchukia? Maana yake kama una chuki na mtu, una kero na mtu, una chuki, wewe ni mchawi na ni muuaji. Na hiyo ndio inapelekea watu kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hiyo ndio inapelekea watu kutafuta madawa, paka kutegana, paka kuombeana mabaya. Ukiona mtu anamwombea mwenzake mabaya, Biblia inasema tuwaombee watu. Unaona, tuwaombee mema. Sasa uchawi ni yule mtu yupo tayari, bora mwingine aharibikiwe leo, bora mwingine afanye hivi. Huo ni uchawi kama uchawi mwingine. Lakini uchawi mwingine, kuwafanya wengine waumie, yani kuwasema wengine vibaya. Kuwasema wengine vibaya, unao ni uchawi. Kama tu uchawi mwingine, yani unawasema watu vibaya. Ngoja niseme, mwaka 2024 onyesha kazi. Kuna watu mitandaoni wanawasema tu watu wengine. They don't preach gospel, they preach gossip. Hawahubiri injili, wanahubiri umbea. Yaani kuna watu kila kitokea tu mtandaoni, yule, yule, yule. Onyesha wa kwako. Kuna mmoja niliona paka kameramani wake alikuwa anashuta, akataka lionyeshe kanisa, akasema usishuti kanisa, nishuti mimi. Kwa nini unaogopa tusilione kanisa lako? Kwa sababu huku mtandaoni tunajitapa, onyesha. Mimi leo nitakuonyesha. Kwa sababu tilipu hii kama hapa napoongea niko ofisini kwangu. Niko ofisini kwangu. Nitakuonyesha vizuri, utaiona ofisi yangu vizuri. Naongelea nipo ofisini kwangu. Sasa kama unataka, kwa sababu kuna wengine tukiongea wanasema unataka msaada, unataka nini? Nimeridhika na hapa nilipo. Ila sasa kuna watu wanataka nikusaidie. Mwaka huu onyesha matunda. Yesu atakuja kudai matunda. Usitake kuwakosoa wengine, onyesha ya kwako. Mwaka huu onyesha ya kwako. This year onyesha ya kwako. Mimi nitakuonyesha. Ngoja kwanza nikuonyeshe vitu vifuatavyo. Utaona kanisa langu ile hapo. Hiyo ndo system ya mlango wa kondoo tulivyo.
Tunavyovaa, the way tunavyoapia, tuko hivyo. Lakini pia ibada zetu zipo kwenye mfumo huo. Unaona? Ibada zipo kwenye mfumo huo. Lakini pia haya ndiyo mazingira ya kanisa letu lilipo. Hivi ndivyo tulivyo. Mimi sio mnafiki kwamba nione mkubwa wakati mdogo. Mimi ni mdogo, lakini nakimbia. Unaona? Sasa na wewe unapoonyesha yule mbaya, tuonyeshe cha kwako. Onyesha cha kwako. Mimi nakuonyesha kanisa langu hilo. Aya, onyesha cha kwako. Nataka kuonyesha hata nilipoanzia, ukajua kabisa nilianza hapa, nimeenda hatua kwa hatua. Sasa na wewe onyesha cha kwako. Nitakuonyesha. Angalia vitu vyote. Onyesha matunda. Mwaka huu ngoja tushindane kuonyeshana matunda, sio maneno. Mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa maneno. Mwaka huu lete kazi. Lete kazi, usitafute kwa kuinukia. Lete kazi. Lete kazi zako hapa. Tuonyeshe kanisa unalolichunga, tuonyeshe watu unaowachunga, tuonyeshe namna ulivyowatengeneza, tuonyeshe namna walivyo, tuonyeshe. Hata kila mmoja aone. Ona. Hii habari ya kusema yule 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 ya nini? Mwaka huu leta unaowaongoza wewe. Walete hapa tuwaone. Walete tuwaone hapa. Walete. I will show you everything. Sisi ibada zetu tunaomba. Tunajifunza neno la Mungu. Tukianza kuomba tunaomba. Lakini pia tunajifunza neno la Mungu kwa kina. Unaona? Ibada zetu nikikaa na wanangu naweza nikawaambia nani hawatakiwi kumfuata wanangu. Lakini humu mtandaoni siwezi nikaleta hayo, kwa sababu humu kuna watu wengi na mimi sio bora kuliko wengine. Kila mtu yuko bora kwenye eneo lake. Mwaka huu tuonyeshane matunda, lete matunda. Love you. Huo ndio muonekano wa kanisa langu, kuonyesha sijizifu na kuonyesha. Love you.
Wewe tunatembea wakati mwingine tuna habari za dini, tuna habari za madhehebu, hatuna habari za Yesu. Namsema Yesu ambaye kaburi lilishindwa kumtuza, namsema Yesu ambaye misumari ilishindwa kumshikilia, namsema Yesu ambaye pazia la hekalu lilichanika katikati, namsema Yesu ambaye mapepo yalipomwona yalianguka yakalia, namsema Yesu ambaye mabubu walisema, namsema Yesu ambaye wafu walifufuka, namsema Yesu ambaye alitakasa wenye ukoma, namsema Yesu ambaye yuko hai hajafa. Wakati anaondoka hakusema bye bye, alisema tazama, niko pamoja na ninyi mpaka utimilifu wa dahari, mpaka utimilifu wa dahari. Maana yake kwenye ibada hii yupo aliyofanya kipindi kile anaweza kafanya na leo. Andaa mazingira, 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 andaa mazingira. Anaweza, anaweza, anaweza. Andaa mazingira, andaa mazingira, andaa mazingira. Yeah.